Ndugu zangu wapendwa, Galilaya yako ni pale unapoishi maisha yako ya kila siku. Kama wewe ni mtu wa ndoa, uaminifu wako katika sakramenti hiyo na makutano yako ya Kristo mfufuka ndio Galilaya yako. Ukiwa mwaminifu katika kuishi maisha ya ndoa, ndipo unapoendelea kukutana na Kristo mfufuka. Lakini kama hutakuwa mwaminifu katika kuyaishi maisha ya Kristo mfufuka, basi utakosa baraka kutoka kwake. Au kama mimi nilivyo kama mtawa, nakutana na Yesu wapi? Galilaya yangu iko wapi? Galilaya yangu ya maisha yangu ni hasa ninapoishi yale maagano ambayo nimeyafanya, niliweka nadhiri. Kwa hiyo ninapokuwa mwaminifu katika kuishi yale maagano ambayo nimeyafanya kama mtawa na kuyaishi mafundisho ya Injili na hasa kwa mwasisi wetu Mtakatifu Francisco, basi pale ndipo Galilaya yangu, kwamba ndipo pale sasa nitachota baraka na neema za Kristo mfufuka. Tusipokuwa uaminifu katika kuyaishi maisha katika maagano yetu, basi hali hiyo daima tutamkosa Kristo mfufuka. Na ndio maana daima tunaalikwa wale ambao wanaishi kwenye ndoa, basi waziheshimu ndoa zao, wazijali ndoa zao, wajali yale maagano ambayo wameyafanya. Na mimi pia napaswa pia kufanya vile vile, kuishi maisha ya kitawa vizuri, nitakutana na Kristo mfufuka. Kwa mateso na mahangaiko katika wito wako ni ishara wazi kwamba unachokitaka ni unachokitaka na kukitafuta kina gharama, kina gharama na thamani na baraka mbele ya uso wa Mungu. Kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kinatufundisha kwamba hakuna utukufu pasipo msalaba. Hakuna utukufu pasipo msalaba. Baada ya dhiki faraja, kwamba lazima utapitia katika hali fulani ndipo utapata utukufu, utapata thawabu. Ndugu zangu wapendwa, huwezi kuzuia upepo kwa mikono yako. Huwezi kuzuia upepo kwa mikono yako. Nguvu na kweli ya Mungu hii juu ya maarifa yetu yote. Hivyo ni sisi tunapaswa kujikabidhi kwa Kristo. Tusipojikabidhi kwa Kristo, tutakuwa tunajikabidhi kwa vitu vingine ambavyo havina uhusiano na Kristo. Uchaguzi upo chini ya uwezo wako, na njia sahihi na ya kweli ni kujisalimisha mikononi mwa Kristo ambaye ameyashinda yote, kupotosha ukweli. Na hii ni amri ya 8 ya Mwenyezi Mungu, na Mungu anatutakasa daima tuwe watu wa kweli, tusiwe watu waongo. Na ni dhahiri hata wa makuhani ambao na wazee walifahamu kabisa waziwazi amri 10 za Mwenyezi Mungu ambazo walikuwa wanazifuata.